Kwa majina naitwa Teresia Mpinga, ni program officer, natokea shirika la Kimwamu Mtwara. Kimwamu ni kikundi mwamvuli Mtwara. Shirika letu linafanya shughuli kuu, tunafanya kwenye masuala ya utetezi, masuala ya utoaji elimu na uhamasishaji kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya mazingira, kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya jinsia, lakini pia kwenye masuala ya vijana. Hapa kwenye masuala ya jinsia sana sana tumejikita na masuala ya kutoa elimu kwenye kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Okay, katika hili suala zima la umesema kupinga ukatili wa jinsia kwa wanawake na watoto.
Yeah.
Okay, umesema shirika lenu linaitwa Kimwamu,
Kimwamu, kikundi mwamvuli Mtwara.
Kikundi Mwamvuli Mtwara. Ni kikundi au NGO?
Mtwara. Hii ni NGO, lakini mwanzoni ilikuwa kama ni kikundi ambacho kulikuwa na vikundi vya wavuvi waliungana kwa pamoja wakatengeneza kikundi afu baadaye wakasajili.
Okay.
Lakini sasa unavyojua jinsi siku zinavyoenda vitu vinabadilika.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ilianzishwa mwaka 1994, lakini ilipofika mwaka 2028 tukafanya mabadiliko, tukatoka kwenye kikundi tukaenda kwenye NGO. Lakini sasa kutokana na ile kuzoeleka kwa jina, kwa sababu hilo ndio kama ndio jina mama ambalo limeanza nalo, tukaona tusibadilishe jina, tuendelee tu hivyo hivyo na kikundi mwamvuli, lakini tumesajiliwa kupitia kwenye NGO, kwenye sheria ya NGO ya mwaka hapo mwaka nimesema.
Yeah. Okay, wewe ukiwa kama kijana unajionaje au unajifikiriaje, sijui tusemeaje, unajisikiaje kuwa moja ya watu ambao wanafanya shughuli ambayo unaifanya?
Mimi nikiwa kama vijana najisikia fahari kufanya kazi kwenye taasisi, kwa sababu ukifanya kazi kwenye taasisi unakuwa unafahamu vitu vingi sana. Yaani na ukiwa na ile moyo wa kutaka kupokea na moyo wa kujifunza, unakuwa flexible. Kuna vitu vingi sana vinakuwepo na kila siku zinavyozidi kwenda waga tunapata vitu vingi ambavyo vinatujengea uwezo wa kutafakari na kufafanua maswala ambayo yanahitaji majibu kwenye jamii. Lakini pia inanisaidia pia kusupport jamii au kuwasaidia jamii kwenye masuala ambayo yanawakabili, changamoto mbalimbali ambazo jamii zinawakabili. Kwa hiyo nikiwa kama kijana napata nafasi ya kuweza kusaidiana na viongozi wangu, lakini pia na vijana wenzangu katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili hasa wanawake na watoto kwenye hili swala la ukatili, kwa sababu ukiangalia kwa mkoa wetu swala la ukatili limekuwa ni kubwa sana na linarudisha nyuma maendeleo ya wanawake, lakini maendeleo ya mabinti. Kwa hiyo kupitia kazi yangu na kanao tunapaza sauti kuweza kutatua hizi changamoto ambazo zinatukabili.
Okay, huko Mtwara ni cha hizi ukatili ambao unasema ni mkubwa sana, ni ukatili wa aina gani?
Kwa Mtwara ukatili ambao upo sana sana ni kwenye masuala ya kiuchumi, lakini pia sana sana pia kwenye masuala ya elimu, kwa sababu ukiangalia watoto wa kike wengi wanakatishwa masomo.
Na ni sababu zipi ambazo zinawafanya wanakatishwa masomo?
Sababu ambazo zinakatishwa masomo kwa watoto wa kike wengi inakuwa ni ndoa za utotoni, kwamba mtoto analazimishwa kuolewa, lakini pia wanapata mimba za utotoni. Lakini pia kuna changamoto ya malezi, wazazi wa baba na mama hawakai sehemu moja. Kwa kutokana na ile issue inampelekea sasa huyu binti analelewa na bibi.
Okay.
Kwa hiyo sasa ina maana hii issue ikija ikitokea, ina maana inamnyima yeye haki yake ya msingi ya kwenda shule, kwa sababu yule bibi anakuwa hamsimamii na hampi mahitaji ya muhimu kama vile vifaa vya shule. Kwa hiyo anakuta anaacha kwenda shule. Na maana pale anakuwa anakosa haki yake ya msingi, anakuwa anaikosa pale.
Umekuja kwenye event ambayo imeandaliwa na ForumCC. Unajifikiria, unajionaje?
Najisikia vizuri sana na tofauti na nilivyokuja na vile ambavyo nipo sasa hivi na vile ambavyo nitarudi kwenye taasisi yangu, kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana kwenye kuimarisha utendaji wangu wa kazi nikiwa kazini kwangu.
Moja ya kitu ambacho umejifunza na unaona kwamba utakapokuwa umerudi Mtwara unaweza kukifanyia kazi ni kitu gani?
Kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye mafunzo haya ya siku mbili, kitu cha kwanza ambacho nimekipenda ni kwenye issue ya communication.
Yeah.
Kwamba kwenye taasisi mara nyingi tunakuwa hatueni, tunaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kumbe communication ukiitumia vizuri, yani mawasiliano ukiyatumia mazuri yanaleta manufaa kwenye taasisi.
Okay.
Lakini pia kitu kingine, kitu ambacho nimekipenda ni swala lazima tuliambiwa kwamba tuwe na input. Ina maana ukitaka kuwa yule mtu ambaye unatafuta input, unakuwa unajiona haujajitosheleza. Unakuwa unatafuta kwenye vyanzo mbalimbali ili uweze kupata maarifa. Na kupitia input inaweza kukufanya wewe ukaweza kutatua vitu mbalimbali au kuchanganua vitu mbalimbali kutokana na situation ambayo uko pale, kwa sababu utakuwa na vitu vingi ambavyo unavifahamu na vitakusaidia wewe kwenye kutimiza malengo yako.
Okay, mnafanyaje kazi na ForumCC?
ForumCC tunafanya nao kazi sisi tukiwa kama wanachama kwa kushirikiana.
Yeah.
Lakini pia wanatusaidia sisi kutujengea uwezo kwenye maeneo mbalimbali ambayo sisi tunakuwa hatuko vizuri. Na hapo kwenye kutujengea uwezo sio kwenye masuala ya mazingira tu peke yake, lakini hata pia kwenye mambo mengine ya utendaji kazi wa taasisi. Kwa tunajengewa uwezo kwa kupitia hizi semina ambazo tunakuwa tunakuja, wanafanya pia na Zoom meeting, lakini hivi tunavyokutana tunakutana na watu wengine wanashare uzoefu na kutoa mawazo yao mbalimbali. Kwa kupitia uzoefu, kupitia ile kuinteract, tunakuwa tunajifunza mambo mengi sana ambayo mambo tukiyachukua tukiyapeleka ofisini yanakuwa yanaleta mabadiliko chanya kwenye ufanyaji wetu wa kazi.
Unazishauri nini asasi nyingine kujiunga na ForumCC?
Mimi nazishauri asasi zingine zijiunge na jukwaa hili kwa sababu lina manufaa kama nilivyosema hapo awali, linasaidia kutujengea uwezo kwenye masuala mbalimbali ukiachana na masuala ya mazingira. Lakini pia ukiwa kama mdau wa kwenye taasisi na unafanya shughuli za kimazingira, hii ni platform nzuri sana ya kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya kimazingira.
Yeah.
Ukiangalia wanavyofanya kazi, ukiangalia mitazamo yao, ukiangalia pia na wapi ambapo unatarajia kwenda katika kupambana na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi, ni wako vizuri. Kwa hiyo unapata eneo pana la kuweza kujifunza kuhusiana na issue ya kimazingira. Lakini pia kama nilivyosema hivyo, unapata kujifunza na vitu mbalimbali, lakini pia wanatukutanisha na watu tofauti tofauti. Unapokutana na watu tofauti tofauti, unakuwa unajifunza vitu vingi sana kupitia wao.
Okay. Yeah.
Hata kama yeye hafanyi kitu ambacho unachokifanya wewe, lakini vile anavyokuwa anatoa kile ambacho yeye anacho, anafundisha kile yeye ambacho anacho.
Yeah.
Kwa hiyo ukikichukua kikipeleka katika mazingira ambayo wewe unafanyia kazi, kinakuwa kinakusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo kutujengea uwezo, kutukutanisha na watu, lakini pia wana support pia.
Okay, neno lako la okay, malizia.
Na kwa mfano kulikuwa kuna shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya sisi za kutoa elimu ya uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira ya beach, yani yale ya bahari yale, kwa upande wa wanawake wachuuzi na wavuvi, kwa
Yani kama beach clean up.
sababu tunajua kwa Mtwara ni sisi kama source kubwa ya kwetu ya uchumi ni bahari, tunategemea kuvua zile samaki ili tuweze kupata pesa. Kwa hiyo sasa ili iweze kuwa sustainability tunatakiwa tuitunze.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunatoa elimu jinsi ya kutunza mazingira ya bahari, lakini pia kupanda ile mikoko ambayo inasaidia kama makazi ya samaki ili waweze kuzaliana, lakini kutumia zile njia nzuri na salama kwenye uvuaji wa samaki.
Samaki, yeah.
Kwa hiyo walikuwa na support kama financially ili uweze kwenda kutekeleza zile shughuli ambazo unakuwa unazifanya, kwa sababu zinaleta manufaa kwenye jamii na zinatunza mazingira.
Okay, na una neno gani sasa kwa jamii juu ya hiyo shughuli ambazo mnazifanya nyie kama ulivyosema utunzaji wa bahari?
Mimi neno kubwa kwa jamii kwamba taasisi zinajitahidi kufikisha ujumbe kwenye jamii, kutoa elimu. Kwa hiyo sasa wanavyokuwa wanapata ile elimu kupitia taasisi au kupitia watu mbalimbali kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi au utunzaji wa mazingira, wafanyie kazi. Wao watimize majukumu yao, yani wamepokea, wameelewa, watimize majukumu yao kwenye kutekeleza. Kwa pamoja tukishirikiana kwenye kutekeleza kwenye hili swala la kudhibiti haya mabadiliko ya tabia nchi, yatatusaidia kutengeneza mazingira salama ambayo yatakuwa ni endelevu ili vizazi vijavyo ili nao waweze kuenjoy haya mazingira ambayo sisi tunaenjoy.
Yeah.
Kwa tushikamane na jamii, tufanye kazi kwa kushirikiana na jamii iwe tayari kubadilika, kwa sababu chanzo cha haya yote ni sisi jamii, sio kitu kingine.
Kwa hiyo wakibadilika, tukishirikiana kwa pamoja kutafuta njia mbalimbali au mbinu mbalimbali za kuzuia haya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, itakuwa ni kitu kizuri sana.